Episodi hii tunaanzia hapa wakati Sanwo anapomkuta Yunso akiwa anakagua laptop yake. Kimya kikawa kirefu kidogo huku wawili hao wakiwa wanaangaliana. Sanwo akauliza, unafanya nini kwenye laptop yangu? Yunso ili asieleweke akaamua kuficha kile alichokuwa anakiangalia. Kwa hiyo na Sanwo hakuweza kujua chochote. Yunso akasema, nilikuwa nikijaribu kuangalia kama una video yoyote ya kiuni, yani machapisho ya umri wa miaka 18. Lakini pia kuna picha ambazo ziko ndani ya kompyuta yako, kwa hiyo Dongyun aliomba nizimtumie. Sawa, lakini ulipaswa kuniuliza. Yunso akasema, kuna kitu nataka nikuulize. Kitu gani? Ni kuhusu mtu uliyeachana naye, yani ex wako. Hilo swala likamshtua kidogo Sanwo. Yunso akasema ni kuhusu Jennifer. Ulianzaje kumpenda? Kwa hiyo nataka ukamwambie ni kwa nini ulimpenda. Kwa Sanwo haya ni maswali ambayo yanakuwa ni magumu kuyajibu. Akamwambia tafadhali, naomba uishie hapo. Hilo ni jambo ambalo nalimudu mimi mwenyewe. Yunso inabidi abaki na maswali yake mwenyewe. Karibu kuitazama episodi ya 3 ya drama yetu itwayo Wimbo Wenye Sauti. Mimi ni storyteller wako Alchemy Kestana na hii ni Alchemy Recaps. Usiache kusubscribe, kulike na kushare. Pia unaweza ukaacha maoni yako hapo kuhusu kile unachokiwaza. Ni kipi tuongeze, ni kipi tupunguze. Yote ni kuhakikisha unapata kitu kizuri na unaenjoy. Hapa tunaanza kwa kumwona Yunso akiwa anaendelea na kazi zake za uandishi wa nyimbo. Lakini kama tunavyojua, hakuna kazi nyepesi hapa duniani. Kila nyimbo anayeandika anakosea. Ni mwendo wa kuchana karatasi mpaka nyumba inakuwa kama dampo. Kiukweli amechoka, lakini ni kazi, atafanyaje sasa? Ni lazima aweke bidii kwa sababu na siku zinazidi kuisha. Si unakumbuka kuwa alipewa wiki 2 eh? Haya, hebu tuchane karatasi, tuikunje kunje na tuitupe. Haina kazi tena kwa sababu tumeshakosea. Akiwa bado ametulia, akapata wazo, akaingia kwenye makabati na kuanza kuvuruga vuruga. Kuna kitu anakitafuta mahali hapa, ni kuangaza huku na kule ili kuhakikisha anachokitafuta anakipata. Kwa bahati iliyo nzuri akapata. Kumbe alikuwa anatafuta notebook, na juu yake imeandikwa hivi: hii ni notebook ya Yunso na usijaribu kufungua, hasa Sanwo. Akaifungua na taratibu akaanza kuipitia. Akiwa bado anaangalia, akakutana na moja ya picha ambazo alipiga kipindi cha nyuma akiwa pamoja na Sanwo, na pembeni yake imeambatana na ujumbe mzito kuhusu urafiki wao. Tunarudishwa miaka kadhaa nyuma, kipindi walipokuwa bado ni wanafunzi. Kama tunavyoona, masuala ya mzaa hawajayaanza leo. Na hapa Yunso alikuwa akimtupia vikaratasi Sanwo. Lengo lake ni kumwambia kuwa anajihisi njaa. Kwa kuwa Sanwo pamoja na Yunso ni marafiki kwa kipindi kirefu, hakusita, akampeleka sehemu ya karibu ambayo wanauza chakula ili wapate chochote kitu cha kuweka tumboni. Wakiwa wanaendelea kula, Yunso akatoa kamera na kuweka mezani. Sanwo akauliza, hii ni nini? Yunso akasema hii ni kamera nilipewa na mama yangu, kwa kuwa siitumii wewe unaweza ukaichukua. Kwa nini niichukue? Ni uwekezaji. Uwekezaji? Ndio, na uona uwezo wako. Utakapokuwa mpiga picha maarufu, nitakuwa nikikuachia kila wakati. Asante. Hata hivyo kuna nyimbo nilikuwa nikijaribu kuiandika huku nikiwa nafikiria kuhusu urafiki wetu. Hebu isikie. Tunasuka nyuzi za wakati wetu tena. Nyuzi? Hapo yeye mwenyewe kajishtukia. Urafiki wa njano unasema mara picha. Huyo ni mimi. Hapana, nimeipiga picha notebook yako. Nina uhakika ni mimi. Basi tujaribu tena. Tunaachana na huko, tunarudi huku. Sanwo sijui ameambiwa nini? Akauliza, kwa hiyo unamaanisha huyu Benzema Laureni ambaye tunamjua sisi? Akajibiwa ndio, huyo huyo. Sanwo, kwa hiyo siku ya kuachana na mimi imefika, utaniacha? Sanwo, hatimaye tumefanikiwa. Hebu subiri kwanza. Umewasiliana nao lini? Hivi karibuni. Mwakilishi wa Benzema Lauren aliwasiliana moja kwa moja na jumba la sanaa. Kiukweli amevutiwa na kazi yako na mwaka ujao anataka kufanya kazi na wewe. Sanwo, hongera. Nilijua tu lazima utafanikiwa. Mpaka wakati huu Sanwo bado hajaamini kile anachoambiwa kwamba mkakati wake alikuwa anataka kufanya kwa ajili ya maonyesho hatimaye umekubaliwa. Sanwo, hongera sana. Nilijua tu lazima kuwa utafanikiwa. Kwa sasa haina haja ya kukuuliza tena kama utafanya. Na hii ndio nafasi yako wewe dunia nzima kulijua jina lako na kupanda viwango. Cha kwanza, ili tuweze kuifanya kazi hii ni lazima tuondoke Korea kama tulivyopanga hivi karibuni. Na ikipendeza zaidi tuondoke hata wiki hii. Tunarudi kwa Yunso. Zamu hajapewa tena juisi ya machungwa. Woiri akamwambia samahani, nilipaswa kukuuliza kwanza. Hata hivyo, huwa ninapenda kushiriki vitu mbalimbali na watu ninaowapenda, lakini mara nyingi huwa nakimbilia mambo kabla ya wakati. Naelewa, hata mama yangu huwa ananitumia machungwa ni kwa sababu anayapenda. Anyway, nimesoma nyimbo yako mpya, lakini ni kwa nini unakuwa na wasiwasi kila wakati? Ni kwa sababu mimi ndiye ninayetathminiwa na yule anayetathmini asingeweza kujua. Woiri akamwambia unafanya vizuri na utaendelea kufanya vizuri. Sawa, kesho una mpango gani? Kwa sababu kesho jioni ninatakiwa kukutana na Jejuni na nyie wawili itapendeza mkikutana kabla mjaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kama ukiwa free, ungana na sisi ili tupate chakula kwa pamoja. Sasa hapa kwa kuwa ni swala la mafanikio, Yunso hawezi kukataa. Moja kwa moja friji la Yunso likashindwa kugandisha. Taarifa hizo akaja kuzimletea Marie kwa sababu Jejuni ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapo Korea na kila mwanamuziki ana ndoto ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo hapa Yunso furaha alionayo ni kubwa kinoma noma. Marie akauliza kama tayari ameshamwambia na Sanwo. Akasema hapana, bado sijamwambia. Ni kwa nini sasa hujamwambia? Marie, hivi wewe na Georihani ni kwa muda gani mmekuwa marafiki?
Ngoja tuone, ni miaka 15 na kwenye ndoa ni miaka 8. Da, ni muda mrefu kwelikweli. Na je, mmewezaje kuoana wakati mmekuwa marafiki kwa miaka 15? Maria akasema we, unaolewa ukishajazwa. Anamaanisha umewezaje kujazwa na mtu ambaye alikuwa ni rafiki yako? Juliana akasema Yunso, cha kwanza unatakiwa kupata chumba, kisha unatakiwa kuwa msafi kuliko kawaida. Maria akasema adui yako wa jana anaweza kuwa rafiki yako wa leo. Pia tunaweza kutofautiana asubuhi na jioni tukaelewana kama kawaida. Juliana akasema hiyo ni kweli, lakini kwa nini umetuuliza? Hausa ni ameshakwambia kuwa anakupenda. Maria akasema lazima huyu mtu atakuwa ameshaambiwa kuwa anapendwa. Hapana, sio hivyo. Na je, nawezaje kujua? Maria akasema unaweza kutambua tu kutokana na jinsi anavyokuangalia. Juliana akasema ni nafasi yako nzuri ya kukaa na kufikiria. Halafu isitoshe, Saniwo ni mtu mzuri na kijana ambaye yuko poa sana, na pia ni mtu anayejali. Yunso akasema ni kweli, anaweza akajisikia vibaya siku nzima hata akikanyaga chungu kwa bahati mbaya. Na msimu wote wa baridi huwa anahangaikia kila paka wa mtaani duniani. Pia kila mara tunapokula tambi baridi huwa ananipa mayai. Yote ni kwa sababu napenda mayai yaliyochemshwa. Nimetumia theluthi mbili ya maisha yangu na mtu kama huyo, na yeye imenifanya nifadhaike na kuogopa. Yaani nahisi naweza nikamuumiza, na mimi siko tayari kufanya hivyo. Ni kwa sababu Saniwo ana maana kubwa sana kwangu. Kwa mtaalamu Saniwo akiwa anakatiza mtaani, kuna ua akaliona ndani ya duka nalo likawa limemvutia. Na Yunso anaporudi nyumbani anashangaa akipigwa na ua. Saniwo akasema sina hasira tena na wewe. Je, vipi kuhusu wewe? Pokea hata hili ua basi. Samahani kwa yaliyotokea jana. Kiukweli sikupaswa kufanya vile. Sawa, yameisha. Na mimi naomba unisamee pia, kwa sababu haikuwa jambo la busara kwangu kuangalia mambo yasiyonihusu. Saniwo akasema miaka 8 iliyopita uliniuliza ni lini nimeanza kumpenda, na jibu lake ni miaka 8. Kumbe ni muda mrefu hivyo. Ndio. Na pengine inaweza kuwa ni muda mrefu zaidi ya huo. Miaka 8 iliyopita ndipo niligundua kuwa tayari nimeshaanza kumpenda. Haya, swali lako jingine ni lipi? Ni kwa nini nilianza kumpenda, si ndio? Mbali na mama yangu, yeye ndiye mtu pekee anayeniamini. Haijalishi nimefanya nini au nitafanya nini, daima yeye husema kwamba mimi ndiye bora. Na swali la tatu ni je, nitamwambia ukweli? Jibu ni ndio, nitamwambia. Yunso anasikiliza kwa umakini kweli kweli kama kuna kitu anakielewa. Asubuhi inapofika, Yunso anatoka chumbani kwake akiwa ananyata. Anapogeuka na kuangalia mezani, anaona chai ipo tayari. Lakini akaamua kuachana nayo na kuondoka ili akazingatie mishemishe zake. Ghafla anashtushwa na sauti ya Saniwo pale anaposikia akimuita. Akamwambia huenda ninavyoona usiku wa leo patakuwa na baridi kali sana. Akaamua kuivua skafu yake kutoka shingoni kwake na kuifunga shingoni kwa Yunso. Alipokuwa akitaka kuondoka, Saniwo akamuita. Akamuuliza leo utarudi muda gani nyumbani? Yunso akasema leo nitachelewa. Yaani nitachelewa kweli kweli, kwa sababu leo nitaenda kupata chakula na watu ambao ninafanya nao kazi. Na pia natakiwa kufanya kazi zaidi baada ya hapo. Kwa hiyo nitachelewa sana, pengine hata mpaka jua litakapochomoza. Hivyo itabidi uende kitandani ukalale, sawa? Kwa heri, mimi naenda, sawa eh? Baada ya Yunso kufika ndani ya Tonani Sound, muda mchache akaingia Jaejuni pamoja na timu yake nzima. Woili akasema jamani, naomba niwatambulishe. Huyu ni mwandishi wetu anaitwa Yunso, na hawa ni manager pamoja na CEO, na huyu mwingine tayari unamjua, anaitwa Jaejuni. Wakasalimiana na nini eh? Cha msingi ni wapate kuelewana pindi wanapokuwa wanafanya kazi. Baada ya hapo wakaingia baa kupiga urabu, huku stori mbalimbali zikiwa zinaendelea. CEO akasema tunataka uandike nyimbo ambazo zitakuwa kwenye albamu mpya ya Jaejuni, na sio hilo tu, zinatakiwa kutikisa mtaani. Meneja akasema Yunso, unatakiwa kuifanya kazi vizuri, tunategemea mengi sana kutoka kwako. Basi bana, wakagonga glass kuashiria cheers. Muda huo Saniwo anautumia kuangalia baadhi ya picha zake ambazo amewahi kuzipiga kipindi cha nyuma, na sio hilo tu, miongoni mwa picha hizo zimewahi kumpatia tuzo bora ya mwaka. Akachukua albamu moja ambayo imeandikwa Benzema Lauren. Taratibu akaanza kuifunua na kuangalia picha ambazo zipo ndani yake. Unajua siku zote ili upate kuwa bora inabidi upitie kazi za watu wengine ili ujifunze na kujua ni wapi unapokosea na wewe uweze kufanya bora zaidi ya wale. Anapoangalia muda anakuta ni saa 5:10. Mpaka sasa hivi bado Yunso hajarudi nyumbani. Huku kwenye timu ya muziki ndo wanatoka baa muda huu. Kinachoendelea hapa ni kuagana. Isitoshe muda wa siku hii ya leo ulikuwa ni wakati mzuri sana baina yao. Woili akamuuliza, unataka kwenda raundi nyingine? Maana kuna baa nzuri yenye mvinyo kwenye gorofa ya kwanza ya jengo la studio. Kwa hiyo kuna vyakula vingi vizuri ambavyo vinaendana na mvinyo, yani waini. Twende. Huku kwa Saniwo kasubiri mpaka kachoka, hivyo akaamua kutumia muda huu kuendesha hata baiskeli. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, akaamua kutoa simu yake na kumpigia Yunso, lakini hakufanikiwa kumpata kwa sababu alikuwa hapatikani. Woili pamoja na Yunso wamekuja ndani ya baa inayouza waini. Woili akasema nimeenda sehemu nyingi tofauti, lakini hapa pamekuwa bora zaidi. Nimefurahi kuona umepapenda, lakini sio kuongea vile alikuwa anamaanisha nini. Samani, sikudhamiria kukushinikiza.
Lakini nilikuwa nawaambia kwa sababu naamini wewe ni mwandishi mzuri. Pia siku ile uliposema nikuongezee wiki 2, niligundua kuwa ni mrembo sana, na ule uoga wako wa kubadilisha herufi hata moja katika mashairi yako ulikuwa ni wa kuvutia sana na wa kupendeza. Kwa hiyo hivi ndivyo ninavyojisikia. Hapa nje tunaona kuna taksi inapaki, kisha anashuka Saniwo akiwa anaendelea kugonga mihuri taratibu. Anashangaa kumwona Yunso akiwa pamoja na wawili ndani ya baa panapouzwa waini. Kutokana na hali ya kushindwa kuvumilia, akaamua kumfuata Yunso huko huko ndani. Alipoulizwa amefuata nini, akasema amekuja kununua chupa ya waini kwa ajili ya Dongyuni, ana habari nzuri ambazo anahitaji kuzisherekea. Wawili akasema kwa hiyo unakuja kununua bia ndani ya baa badala uende kununua store? Saniwo akasema hamna, nimekuja kununua moja ambayo itaendana na chakula. Ah, sawa. Kama kawaida yake akaanza kufanya tabia ambazo zinawakera watu. Akachukua kijiko na kuonja sahani moja ya chakula. Akasema sio mbaya. Okay, naweza kukununulia zaidi kama unataka. Hapana, niko sawa. Ghafla tabasamu la wawili likapotea. Yunso akaona hapa leo leo kazi ipo. Akasema mimi naomba mniruhusu kidogo nitoke nje nikapokee simu. Wawili akamwambia fresh, unaweza kwenda. Sasa hapa kwenye meza wanabaki vidume wawili wakivimbiana. Wawili akokota skafu ambayo Yunso alikuwa amejifunga shingoni, kisha akaikunja vizuri na kuanza kuifutafuta vumbi. Laiti angejua kwamba ni ya Sanuo sijui angefanyaje. Akasema tayari nimeshamwambia Yunso kuwa nampenda, sitomlazimisha bali nitajitahidi kumpeleka polepole ili nipate kumfahamu vizuri zaidi. Sanuo kujazia chochote, akaishia kuuliza kama waini hii ni nzuri. Wawili akasema ndio, ni nzuri kwa zawadi, inazalishwa kutoka Ufaransa na ladha yake ni nzuri sana. Kwa hiyo Yunso ameenjoy alipoitumia, si ndio? Ndio, ameonekana kuwa ameipenda. Hapo hapo Yunso akawa amerudi, lakini akiziangalia nyuso hizi haelewi kama zimegombana au la. Akasema tuishie hapa kwa leo, na Jesi kizunguzungu. Wawili akasema basi sawa, Saniwo tuelekeze unapoishi ili tukuache njiani, alafu nimpeleke Yunso mpaka nyumbani. Yunso akasema ni sawa, tutaenda nyumbani wenyewe. Saniwo akasema tafadhali mpeleke Yunso nyumbani na umfikishe salama. Asubuhi panapokucha, Yunso akaja mpaka studio ambapo Saniwo anafanya kazi. Alipomuulizia akaambiwa ameondoka. Oh sawa, kuna hii hapa ni kwa ajili yako. Hicho chocolate ya nini tena? Jana Saniwo aliniambia una habari nzuri za kusherekea. Habari nzuri? Ndio, nina habari nzuri. Lakini Saniwo ndiye anayetakiwa kusherekea na sio mimi. Dongyuni, ni fursa gani ambayo Saniwo ameipata? Dongyuni akasema ni fursa ya kubadilisha maisha yake yote. Pia onyesho moja litamfanya kupata jina na kujulikana duniani kote. Kwa hiyo Saniwo atakuwa mtu maarufu kupitia kazi yake ya kupiga picha. Hapa Yunso akajisi kama amemwagiwa maji mwili mzima. Dongyuni akamuuliza, kwani haya yote ulikuwa uyajui? Ndio. Basi hakuna namna. Kwani umeshasikia chochote cha kushtua kutoka kwa Sanuo? Yaani chochote cha kushtua na kukufanya moyo wako kurukaruka kidogo au kukufanya uhisi mitetemo kama ya umeme katikati ya mwili wako wote? Namaanisha, kwani Sanuo hajasababisha ujisi chochote kati ya hayo? Hapana, hamna chochote. Kinyonge sana Dongyuni akokota vitu vyake. Yunso akamuuliza, shida nini? Mbona unalia? Hapana, niko sawa. Kama ukisikia chochote kumuhusu, tafadhali nipigie, sawa? Sawa. Yunso akiwa anarudi nyumbani, anashangaa kumwona Saniwo yuko mbele yake. Akamuuliza, unafanya nini hapa? Nilikuwa nikirekebisha baiskeli na hii ndo baiskeli yako ya kwanza. Asante, inaonekana mpya, lakini sehemu sijapaka rangi. Kwa nini? Hapo nyuma ilikuwa ikitumika kukubeba wewe. Kwa hiyo nataka unikumbuke kila muda utakapoiona. Saniwo, unakumbuka ni kipi nilichokisema kwa mara ya kwanza nilipokupa kamera? Nilitaka uje kuwa mpiga picha maarufu anayestawi. Muda wote nimekuwa nikikuamini kuwa wewe ni bora zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo rafiki wangu wa njano, muda wote utakuwa upande wako. Ni kwa sababu sisi ni marafiki. Na hivi ndivyo ninavyojisikia Saniwo. Kwa hiyo na mimi naweza kuongea, si ndio eh? Yunso, kwa heri. Ratiba yangu ilibana kidogo, kwa hiyo kesho mimi ndo naondoka. Surprise! Kama ulivyobashiri, hatimaye naenda kuwa mpiga picha maarufu duniani. Si unajua kuwa role model wangu ni Benzema Lauren? Kwa hiyo anataka kufanya kazi na mimi. Nina furaha sana kwa ajili yako. Hongera sana Saniwo. Asante. Hatimaye muda wa safari ya Saniwo ukafika, naye Yunso akawa amemsindikiza. Kabla ya kuondoka, wakapiga stori mbili tatu ili wapate kuagana. Muda mchache nayo basi ikawa imefika. Saniwo inambidi apande ili aelekee huko anakoelekea. Hatimaye basi likaondoka. Yunso akajikuta amebaki peke yake kwenye kituo cha mabasi. Lakini kubwa zaidi, anajikuta anabaki na kumbukumbu za miaka 10 iliyopita kabla Saniwo hajaondoka tena kwa mara nyingine kama zamu hii. Kiukweli siku hiyo alishindwa kujizuia. Alibaki analia baada ya Saniwo kuondoka. Na leo kwa mara nyingine inakuwa tena hivyo hivyo kama ilivyotokea. Anabaki mwenyewe akilia huku anamkumbuka Saniwo. Anasema hatimaye mwisho nimepata kuelewa ni nini maana ya mapenzi yasiyofaa. Na hapa tunakamilisha episode ya 3. Tukutane episode ya 4 ambayo itakuwa ni final episode. Usiache kusubscribe, kulike na kushare. Na mimi ni storyteller wako Alchemy Kestana. Bye bye.